Hebu nitie Masai.
Naam.
Kuna kitu nataka niulize. Huyu bwana amekunywa mara ngapi? Zote mbili.
Imebakia tu nini mara tano.
Amebakia
Imebakia tu ile dawa ya kijani ndio imeisha ile.
ipi?
Hiyo ya kijani.
Kwa amekunywa mara ngapi?
Imekuja mara tano na ile ya nusu saa amekunywa mara sita, mara tano nayo pia hiyo.
Mara tano zote mbili. Kwa muda gani na muda gani?
Ameanza saa 4.
Ile nyingine akanywa saa ngapi?
Akanywa saa 4, saa 5, saa 6 akanywa.
Sijaelewa.
Siku ile dakika 30. Ile baada ya kumaliza huyo kijana na akafuatia dakika 30. Saa 4 amekunywa hiyo. Saa 6 akapiga hiyo ya kijani na hiyo ingine ya dakika 30. Masaa yote matano.
Saa 4 kanywa ya kijani, alafu nusu saa kanywa ipi?
Ile ya dakika 30.
Dakika 30 kikombe.
Saa 6 akatumia tu hivyo hivyo. Saa 6, saa 7, saa 8 akatumia tu hivyo hivyo. Saa 9, saa 8, saa 10 hivyo hivyo. Saa 12 ndio akatumia hiyo moja ya dakika 30 kikombe kimoja.
Hii nyingine ya kunywa.
Ya saa 12.
Ndio maana kwa sababu watu wote sita waliotumia wamekunywa yote yote wamesoma negative. Kwa hiyo ndio nikapata uhakika. Na wewe umeniambia saa ngapi? Umeniambia yote umekunywa ndio umemalizia. Sasa hii moja ilikuwa haipo. Na ungeniambia, unajua hivi vitu vinahitaji mahesabu. Na ndio maana kwa sababu mimi hapa natizama na rekodi. Ndio maana nikawa na mashaka na hii kitu. Na watu wote wale ambao nimewatizama wote wameenda sawa, wote wamesoma negative. Sasa hii yako nikataa, nikakuja kuna matumizi haiko sawa. Na wewe umeniambia iko sawa. Ndio maana nikasema nimwite.
Yaani iko hivi, mimi nimekunywa saa 4, nimekunywa kikombe cha kwanza nikapana ya mara ya pili, nikanywa saa 6 nikapewa kikombe cha kwanza nikapana cha pili, saa 8 yaani cha nisingenisikiza mimi kidogo dogo.
Sasa ni hivi Rajabu. Haya, ndio amesikia.
Saa 8 nimekunywa kikombe cha kwanza nikapewa cha pili, saa 10 nikapewa kikombe cha kwanza nikapewa cha pili, saa 12 tumeletewa kikombe kimoja wote. Bwana kanambiaje, ile ya nusu saa imeniishia, bidi turudi kwa dokta.
Kuna vitu viwili ambacho wewe unakosea.
Ndio.
Na mimi nakupa hii dawa ni gharama kubwa sana. Mtu anatakiwa anywe saa 2. Kwa nini sikusema anywe saa 1? Sawa, nimekuambia uanze kutumia saa 2. Sikuwa mpuuzi kufanya kusema hivyo.
Nimemaliza.
Sawa. Wewe umemaliza. Kwa nataka kuthibitisha. Lakini la pili, pia na nature damu yako unapokunywa lazima itimie mara 5 ili ipoze ile joto. Na wengine wote ambao nimefuatilia wote wametimiza mara 5. Na wote wamesoma negative. Na ndio maana umesema umekunywa muda huo, nikawa nasema hii kitu haiwezi kuwa sawa. Na kipimo imenikatalia.
Wote, yani watu saba wote, sita wote ambao wamefuata ule utaratibu wote wamesoma negative.